Okay, sawa sawa. Sawa, okay. Ya, kwa majina naitwa Dr. Godwin Mwisomba, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Leo nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu uhusiano kati ya kufanya makosa ya jinai na afya ya akili. Uhusiano huu nadhani mara nyingi watu utakuta wanauliza sana sana kwenye jamii kwamba kwa nini watu wanafanya uhalifu, na utakuta wengine kwa nini wanarudia uhalifu. Kuna uhusiano wowote kati ya afya ya akili, magonjwa ya akili na uhalifu? Kwa hili swali ni kweli ni swali ambalo la muhimu na jamii nadhani ina haki ya kupata maelezo ambayo yako yanakuwa yanaendana na tafiti zinazofanyika lakini vile vile kisayansi. Kwa upande wetu kuna tafiti nyingi zimefanyika katika eneo hilo la uhalifu na afya ya akili. Na tafiti hizi zimeangalia maumbile ya binadamu, huruka yake, tabia, lakini vile vile mienendo yake na kwa nini mtu anaweza akafanya uhalifu. Sasa tafiti nyingi zilizofanyika, kuna moja labda nielezee ambayo ni ya hivi karibuni kabisa, nadhani mwaka 2023 imefanyika South Africa, Afrika ya Kusini, na yenyewe ilijumuisha watu kama 280 hivi. Alafu hao watu walikuwa ni wafungwa ambao jinsia tofauti, wanawake na wanaume. Lakini hao wafungwa kulikuwa na vitu wanaangalia. Tafiti ilikuwa inasema ni magonjwa ya akili na kurudia kufanya uhalifu. Kwa hiyo utakuta ni mtu ni mhalifu lakini anarudia. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kama kuna uhusiano wote kati ya magonjwa ya akili na kurudia kufanya uhalifu. Sasa walichogundua ni kwamba zaidi ya theluthi ya watu hao ambao walikuwa kama 82 hivi, ni kweli walikuwa na matatizo mbalimbali na magonjwa mbalimbali ya akili. Lakini hayo magonjwa hayakugundulika kwa sababu walivyokuwa wanafanya sampuli ya hao watu, waliwachukua watu tu ambao wanajulikana hawana shida yoyote. Kwa hiyo wakawachukua, wakawafanyia tafiti, wakawafanyia uchunguzi wa kisayansi kabisa. Walivyofanyia uchunguzi kuna vitu sasa vikagundulika pale, lakini ambavyo mwanzoni vilikuwa havijagundulika. Kwa hiyo kama watu 82 wakaonekana kwamba wana magonjwa tofauti ya akili. Kuna wengine walionekana wana wasiwasi uliopitiliza, ni anxiety. Kuna wengine walionekana wana depression, yani sonona. Kuna wengine walikuwa wanaonekana wana uraibu wa dawa za kulevya mbalimbali, lakini kuna wengine walikuwa wanaonekana wanasema kitu kinaitwa appetitive aggression, yani kama ule uchokozi ule ambao una yani wa hali ya juu sana, ni mtu anakuwa anapata kama furaha akifanya uchokozi au akileta ugomvi. Kwa kuna watu wanaonekana na hiyo hulka hiyo. Sasa kutokana sana na utafiti kama huo, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo hatuviangalii wakati hawa watu wanaorudia kufanya makosa au kufanya uhalifu, yani jinsi ambao tunawachukulia, kwa sababu utakuta mwingine anaingia selo leo, kakaa baada ya wiki anarudia, lakini anaendelea tu katika mfumo huo huo. Hatuangalii alternative sasa ni nini kinaweza ikawa sababu, lakini sababu kubwa sana kisayansi zinaonyesha hawa watu wanaorudia uhalifu wana matatizo, changamoto, wakati mwingine magonjwa ya akili. Sasa kwa nini sasa katika upande wa sayansi, kwa nini? Ukiangalia kuna vitu kama vitano ambavyo naweza nikazungumzia watu wanavyo. Sasa naomba nizungumzie cha kwanza. Kuna kitu kinaitwa ubongo wa gamba la mbele, sisi tunaita prefrontal cortex.
Ambao unaweza ukasema labda ni hapa mbele hapa. Ukiwaangalia watu ambao wanarudia uhalifu, mara nyingi hapa ubongo wao huu wa mbele huu unawezekana ukawa na shida. Na shida hiyo inazungumzwaje? Ubongo wa mbele mara nyingi wa prefrontal cortex unahusiana na vitu kama kufanya maamuzi, unahusiana na vitu kama kudhibiti, wanasema ile kudhibiti zile hulka, kama wanasema impulse control. Alafu inahusika vile vile hii vitu wanasema kama social behavior, yani ile tabia yako ya kwenye jamii. Kwa hiyo ule ubongo ule wa watu ambao wanarudia uhalifu unakuwa na hitilafu kiasi cha kwamba yeye kuizuia ile hulka yake au kuwa na udhibiti katika labda mhemko kunakuwa labda kumepungua kiasi cha kwamba mhemko ukija yeye anaweza akafanya tu kitu chochote. Kwa na uwezo wake wa kufanya maamuzi kwamba maamuzi haya sio sahihi kwa sasa unakuwa haupo. Kwa hiyo kama hilo wazo limekuja la labda kusema kuiba ili nikanywe pombe au kuiba au nini, hawezi kulicontrol. Kwa hiyo kiasi cha kwamba anaenda anafanya tu. Lakini sasa sisi tunacholaumu ni ile tukio lake kwamba kafanya uhalifu. Haturudi nyuma kuangalia kwamba kumbe kunawezekana ukawa na hitilafu katika ubongo wake. Kitu cha pili, kuna eneo tena lingine katika ubongo huo lenyewe inaitwa amygdala. Sasa Kiswahili chake inaweza ikawa ni kigumu, lakini tutambue tu kwamba kuna eneo hilo lipo. Hilo lenyewe linahusika na wanasema emotional response, yani ile mwitikio wa kihisia. Kwa mfano kama mimi nipite labda nimemkanyaga mtu, nitahisi kwamba nimemkosea na naomba msamaha, samahani, napita. Lakini sasa utakuta mtu huyu ambaye anafanya uhalifu, ile emotional response yake inakuaga haipo au imepungua. Kwa hiyo utakuta yani hata kama anampiga mtu ngumi hivi, yule mtu anaumia, yeye hasikii chochote, anaona tu kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo akiwa anaenda labda kwenye kufanya uhalifu, utakuta yani ile tukio analifanya bila kuwa na manunguniko yoyote, kwa sababu mwili wake uko wired hivyo, yani umetengenezwa hivyo, anashindwa kutambua yani kwamba mtu anaumia au nini. Kwa hiyo kuna kuwaga na emotional response ambayo iko ndogo. Lakini katika hiyo hiyo amygdala kuna regulation au kuna control ya hofu, ile fear tunaita, lakini kuna control vile vile ya uchokozi au kuanzisha ugomvi. Sasa hawa watu ambao wanarudia uhalifu, ile control imeondoka. Kwa hiyo utakuta yeye kuanzisha ugomvi ni kitu cha kawaida tu. Umeona eh? Au kufanya kitu cha ajabu ni kitu cha kawaida, kwa sababu yani yuko wired hivyo, yani akilini kwake au kichwani kwake kwenye ubongo ndo kupo hivyo. Sasa katika utambuzi ikishajulikana hivyo, kuna njia ambayo inatakiwa tufanye sisi sasa kama watu ambao labda wa afya ya akili au watu ambao tuko kwenye law enforcement, inabidi sasa tufanye kitu. Na utakuta sasa wenzetu wengine wanaangalia hadi hivyo vitu kiasi cha kwamba mtu kama huyu kashafanya uhalifu, karudia tena, anapelekwa kwenye programu hizo ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kutambua hiyo hali yake na kuweza kuifanyia kazi. And then kwenye social behavior pia nayo hiyo sehemu amygdala nayo ipo. Utakuta huyu mtu hawezi kuchangamana na jamii kama jamii inavyotaka, sababu jamii kuna mifumo, kuna sheria, kuna taratibu, kuna mienendo. Yeye hali yake ya kwenye ubongo inashindwa kumfanya aweze kufata zile taratibu. Kwa hiyo utakuta kama mmeweka mwongozo huu ambao ni sheria kabisa, labda usifanye hiki hiki na hiki na hiki, yeye kwake hatambui ile, hana ule uoga wa kusema kwamba nikifanya hivi, kwa sababu umeondoka kimaumbile, kiasi cha kwamba anafanya and then anaendelea kuingia katika kufanya makosa. Kuna kitu kingine tena tunaita mfumo wa zawadi na mfumo wa adhabu. Katika ubongo kuna hizo sehemu ya mfumo wa zawadi na mfumo wa adhabu. Sasa utakuta hawa watu ambao wanarudia kufanya makosa, utakuta mfumo wao wa zawadi ule wanasema uko hypersensitive, uko katika hali ya juu sana.
Sawa, eh? Mfumo wao wa zawadi uko katika hali ya juu sana. Manake nini? Utakuta yeye muda mwingi anataka ile hali yake ya kujisikia vizuri iwe inapatikana muda wote. Hii inamaanisha nini? Kwa mfano kama mfumo wa zawadi naweza nikauzungumzia kama ni mtu kama ana kiu, akiwa na kiu akinywa maji anajisikia vizuri. Kuna homoni kule zinatoka zinaitwa dopamine. Hizo ndio inaitwa feel good hormones. Zenyewe zinakufanya unajisikia vizuri. Sasa huo ni mfumo wa zawadi. Ila sasa utakuta watu wenye kurudia rudia kufanya uhalifu, mfumo wao wa zawadi anaweza akawa anywa maji asijisikie vizuri kama mtu wa kawaida. Anaweza akawa anahitaji maji zaidi, au anaweza akahitaji kitu kingine sasa kimpe raha zaidi. Kwa hiyo katika hivyo, katika ile hali ya kutaka kuhitaji raha zaidi sasa, ule upande wa kufanya maamuzi unakuwa au busara inakuwa imepungua. Kwa hiyo anaitaka zawadi yake ipatikane haraka kuliko ilivyo. Alafu utakuta ndio mfumo wake pia mwingine wa kufanya impulse control au ile kuzuia miemuko nao hauko vizuri. Kwa hiyo anaweza tu akafanya kitu, kwa mfano kama mimi sasa hivi nataka nitumie dawa za kulevya. Kwa hiyo anafanya atakavyofanya, anamwibia mama au anamchukua pochi la mtu anakimbia nalo, anaenda kuuza, au hata simu anapora anaenda kuuza. Akishapata ile, akienda kununua hiyo dawa yake akajidunga, ametulia, ameshapata raha. Kwa hiyo utakuta wao wana hiyo shida katika mifumo yao ya zawadi iko hypersensitive, kwa hiyo wanahitaji zawadi zaidi. Kwa hiyo utakuta katika kuhitaji zawadi zaidi, ile zawadi inampa faraja ambayo hiyo faraja ni ya hali ya juu. Kwa hiyo ili kuipata ile faraja atafanya kitu chochote, haangalii sheria, haangalii nini, kwa hiyo anaweza akavunja sheria yoyote akaenda. Kwa hiyo kuna hiyo kitu katika ubongo ambacho kinaweza ikafanya mtu aweze kufanya uhalifu. Lakini mbali na hapo kuna sehemu nyingine inaitwa anterior cingulate gyrus. Hiyo nayo iko kwenye ubongo, nayo yenyewe inahusika hivyo hivyo na impulse control. Utakuta hizo sehemu ukiziangalia za hawa watu zimeathirika. Kwa sababu gani? Utakuta kufanya maamuzi, hawezi kufanya maamuzi vizuri. Utakuta emotional regulation, yani ule hisia zake zile kuziweza kuzifanya ziendane na mazingira au kuzicontrol anashindwa. Kwa hiyo utakuta mwingine anaishia kupiga mtu, kaambiwa tu kitu cha kawaida na nini, kwa hiyo ana commit crime, au kaambiwa kitu kidogo tu. Utakuta mwingine anarudia kosa hilo hilo. Kwa nini? Kagombana na mtu afu akampiga, akapelekwa mahakamani, kapelekwa kwenye mfumo wa sheria au wa kijinai. And then anatoka, akitoka akirudi tena mtaani inakuwa hivyo hivyo, anarudia. Lakini kumbe ana shida kwenye emotional regulation. Sasa kama sisi hatutoweza kudeal na emotional regulation, manake outcomes au yale matukio yake ya kihalifu yataendelea tu kutokea. Hata kama atakuwa na same sentence anarudi hata. Kwa hiyo hii inaita kwamba kwa watu wengi ambao wanarudia uhalifu inabidi pia wafanyiwe uchunguzi katika upande wa matatizo, magonjwa, changamoto za akili, sababu wengi inaonekana wanaweza wakawa na magonjwa ya akili. Alafu kuna kitu kinaitwa temporal lobe. Temporal lobe ni kama maeneo haya utakuta ina ndani sasa ya ubongo, yaani yenyewe inahusika na wanasema inahusika na kumbukumbu, alafu inahusika pia na ile aggressive behavior, wanasema aggressive behavior kama ile hali ya kufanya ugomvi au nini au uchokozi, nayo utakuta katika hawa watu ambao wanafanya uhalifu, wanarudia kufanya uhalifu, utakuta ile sehemu iko ina shida. Kwa hiyo wakati kama ile sehemu ina shida, kwa hiyo utakuta anaweza akawa na aggressive, yani aggressive behavior. Mtaani anaweza akashindwa kuishi. Kwa hiyo kuna mtu utakuta huyu mtaani ni mtata, watu wanasema hivyo, alafu ameenda polisi kila siku, ana kesi za kwenda polisi na kurudi. Kwa hiyo utakuta watu kwenye hiyo temporal lobe wanapata shida. Kwa hiyo katika upande wa ubongo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea kumfanya mtu arudie kufanya uhalifu. Sasa Tunafanya nini? Kwa sababu sasa hivi tumeshaona kwamba kuna uhusiano mkubwa kabisa katika kurudia uhalifu na kurudia uhalifu na magonjwa ya akili. Hawa watu ambao tunajua kwenye rekodi zao wanarudia uhalifu, ni vizuri wakapelekwa katika pia mfumo wa kufanyiwa uchunguzi katika magonjwa ya akili. Ukiangalia ule utafiti niliosema mwanzo, wale wahalifu waliokuwa kwenye jela za kule Afrika Kusini kama 280 hivi, wote walifanyiwa uchunguzi. Waliofanyiwa uchunguzi wakaangaliwa, kuna hiyo nani form moja walipewa inaitwa appetitive aggression checklist. Yani kuna watu yani wao wanaruka ya kupenda uchokozi, ugomvi, yani ipo yani. Of course kwa nchi za wenzetu watu kama hao wanatumikaga sana vitani, sababu hiyo ni kama advantage kwamba mtu kaenda na mara nyingi sana wanakuwaga wanaume, lakini kwa katika uhalifu sasa huku ni kwamba ile appetitive aggression inatumika vibaya. Utakuta mtu anapata yani furaha kwa kumchokoza mtu au kumfanyia ugomvi. Sasa mwisho wa siku anaishia katika mfumo wa kijinai, kwa ataenda huko, ataenda mahakamani alafu sasa akishafika ameserve sentence, anarudi, anasema huyu jamaa baada ya wiki mbili tu amerudi. Hivi inakuwaje? Watu kama hao mara nyingi lazima wapitishwe katika sehemu. Wanaweza wakaja Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, wanaweza wakaenda sehemu hata kwenye hospitali za wilaya wakapata huduma za afya ya akili. Mara nyingi ukiwaangalia wanaweza wakawa na shida moja ama nyingine ambazo zinaweza zikaashiria ni ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kwenye hili inabidi tuangalie, na tunaita nasema collaborative approach. Lazima tushirikishane na tushirikiane ili kuweza ku leverage au kuweza kulishughulikia kwa pamoja, kwa sababu ikikaa tu hivyo implication yake ni kwamba hawa watu wataingia kwenye mfumo wa kijinai, alafu mfumo wa kijinai mara nyingi gharama inayotumika pale ni ya serikali. Kwa watu wengi tunawapeleka katika huo mfumo, alafu kumbe huku kuna upande ambao tungeweza kuzuia vile vitu visitokee, kwa sababu a lot of workforce, yani rasilimali watu inatumika kudili na hawa watu, lakini rasilimali fedha pia inatumika kwa sababu watasafirishwa watoke sehemu moja sehemu nyingine. Kwa expenditure hata ya serikali inaongezeka kwa sababu ya kudili tu na watu hawa ambao wanafanya uhalifu, lakini kumbe uhalifu huu unafanywa na unarudiwa kufanya kwa sababu nyingine ambazo zingeweza kuzuilika. Kwa hiyo collaboration ni muhimu sana kuangalia upande mmoja na upande mwingine. Kwa wenzetu wameshaanza, sababu tafiti hizi zinasaidia kufanya maamuzi. Kwa hiyo wanaangalia bwana, hii wanaita recidivism, yani kama kurudia kufanya uhalifu. Wanaangalia watu wamerudia. Watu wote ambao wamerudia uhalifu wanapelekwa katika mfumo pia wa kufanya utambuzi wa magonjwa ya akili. Kwa hiyo nadhani tukiweza kufanya hivyo tutaipunguzia pia gharama na serikali katika kuendesha mfumo wa kijinai, lakini vile vile tutapeleka rasilimali watu katika mambo mengine yenye tija zaidi kuliko kudili na watu ambao kumbe wakati mwingine wana shida ya akili alafu wanapelekwa katika mifumo ya kijinai. Yeah, so mbali na hapo, mwingine anaweza akasema sasa kuna huu utambuzi unaweza ukafanyika kabla ili kuweza kuzuia sasa hata huyu asifanye mara ya kwanza. Maana unajua kuna wengine anasema kukinga ni bora kuliko ile wanasema tiba. Yeah, sasa kinga ni bora kuliko tiba, na kama sisi hapa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili tunachofanya, tunasema kinga yetu kubwa ni elimu kinga, yaani kutoa elimu sasa kwenye jamii ili kuweza kuvitambua hivi vitu na Na kuweza kuvishughulikia mapema kabla havijatokea. Na hii sasa inafanywaje? Kwa sababu pia ukiangalia kama tukienda hata hapo labda gereza la Isanga tukasema sasa tunataka tufanye utambuzi wa magonjwa ya akili ambao hao watu hawakuwepo, yani katika hata katika hawakuwahi hata siku moja kugundulika. Unaweza ukakuta asilimia kubwa sana wanayo, na inaendana kabisa na tafiti za wenzetu huko, kwa sababu ukienda ukiangalia wengi wana personality disorders, na personality disorders hizo ni antisocial personality disorders, yani zile ni magonjwa ya kiutu yale ambayo yanakuwa na kama tofauti na mienendo ya jamii. Sasa ni ugonjwa wa akili, lakini huo ukiwa nayo hiyo personality disorders ambayo ni kama hiyo antisocial, mara nyingi wewe kufanya uhalifu ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu utakuta huyo mtu hana remorse, yani ile hana laumu. Yani kwa mfano kama mtu kakukosea anaweza akasema samahani na nini, yeye ile laumu haipo. Kwa hiyo utakuta kufanya uhalifu ni kitu cha kawaida, alafu anahitaji vitu kwa hapo hapo, yani impulse control hana. Kwa hiyo anataka avipate avipate avipate. Kwa hiyo kama hana hapo itabidi amnyang'anye mtu au aibe au afanyaje. Kwa hiyo utakuta kuna watu kama hao, lakini sasa kwa sababu huo ugonjwa wao hauhusiani sana na vitu ambavyo labda sisi tunaviconsider kama, utakuta mtaani huko anatumia maneno ya kinyanyapaa yale kama ndio mauchizi manini ambayo sisi huko hatuyatumii. Kama haiendani hivyo utakuta haonekani kama ana shida, lakini kumbe kuna hizo shida za yani kuna hayo magonjwa hayo ambayo yanahusiana moja kwa moja kabisa na uhalifu. Sasa kwa hiyo tunazuia vipi? Utakuta kama hayo magonjwa yanaanzaga utotoni. Utotoni utakuta hawa watoto wanakuwa na wanasema conduct disorders. Utakuta zamani sisi tulikuwa tunaita huyu mtoto mtukutu, yaani shuleni hafatishi zile nani za shule. Utakuta hata nyumbani utakuta ni kuna shida, watu utakuta wanaanza kumuona kidogo ni tofauti. Sasa hatuchukui hatua na kusema tu huyu mtoto ni mtoto mtundu, tumemaliza kazi. Lakini kumbe inamjengea ile tabia inaanza kuja, na utakuta baadaye hawa watoto wenye conduct disorder wana end up kuwa na hizo personality disorders. Ndio utakuta hawa watu wanakuwa wanaingia kwenye organized crime au majambazi na nini. Ukiwa screen wale wengi wana hizo shida, lakini mara nyingi zilianzia kule. Kwa hiyo kinga inakuwaje? Kinga inakuwa tukiweza kuwafikia watu kwenye level ya familia na kuweza kutoa hizi elimu, kuweza kugundua zile dalili mapema, tukaweza tukazishughulikia ili sasa tuweze kuweza kuzihudumia mapema ili zisiweze sasa kuja kukaa huku tena kuwa magonjwa. Sababu wakati ule zinaweza wakati mwingine zikawa ni tabia tu na nini ambao tunaweza tukazifanya counseling na nini na nini na nini lakini baadaye huku inakuja inaweza ikaleta shida. Na hawa watoto hawawi tu hivi hivi, mara nyingi mazingira pia yanawapelekea. Kwa hiyo utakuta elimu hii inakuwa ya familia, maana yake hata kama kwenye familia kuna shida, utakuta labda watoto wanaadhibiwa kupita kiasi. Utakuta labda kuna labda matumizi ya dawa za kulevya za wazazi. Utakuta labda kuna family conflicts hivi, labda maugomvi ugomvi haya kwenye familia. Kwa hiyo utakuta yale watoto wanayaabsorb, na wakati sisi tunaona labda watoto wao kumbe wao wanayabeba. Wakiyabeba wengine, kama baba anampiga mama au mama anampiga baba, wanaona violence au ukatili ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata yeye anaweza akaipeleka ile shuleni. Kwa utakuta kuna watoto wengine mapema kabisa wanapiga wenzao vibaya, utakuta kila siku wako kwa mwalimu amefanya makosa, baadaye wengine wanapelekwa hata polisi lakini chanzo chake sio yeye, kumbe alikuwa amekulia kwenye mazingira ambayo ni ya kikatili. Sasa kwa elimu ya afya ya akili ikifika katika level ya familia, mara nyingi ndio tunatengeneza nafasi kubwa sana katika kuzuia uhalifu huku mbeleni. Kwa hiyo ile concept ya polisi jamii, concept kubwa sana ambayo inaweza ikatengeneza wananchi au ikatengeneza jamii ambayo iko salama na inakaa mbali na mambo ya kihalifu, kwa sababu uhalifu wote unaofanyika Ni gharama kubwa sana kwa serikali. Yaani unaweza ukaiangalia tu hivi hivi, lakini ni gharama kubwa sana. Inatumia rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali muda, lakini kumbe tungeweza kutoa elimu mapema katika level zote za familia, za jamii, alafu ikasaidia sasa kuwalinda. Maana mtu akishajua anaweza akafanya utambuzi, na utambuzi huu unaweza ukafanya kwa na memba wa familia, anasema bwana, mbona naona kama kuna kitu cha tofauti, ile elimu mliotupa mlizungumzia kitu fulani, mbona kama nakiona kwa huyu mtoto. Kwa hiyo utambuzi ule ukifanyika, anapelekwa katika sehemu za huduma, inakuwa na ikishashughulikiwa mapema huku juu huku katika matokeo, maana uhalifu najua ni matokeo, itapunguza sana. Kwa hiyo kama Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili tunaona kushirikishana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kutoa elimu ili mambo ya uhalifu yasitokee ni swala la muhimu sana, na lazima liendelee, na liendelezwe kwa nguvu zote ili sasa tusiweze kuja tunadili na outcome. Sababu mwingine anakuja anasema, he, hivi huyu mtoto kafanyaje? Kamuua mama yake, kamfukia, Sasa najiuliza ni nini kimetokea, huyu mtoto alikulia kwenye mazingira gani? Maisha yetu ya sasa hivi haya jinsi yalivyo, uwekezaji katika hisia umekuwa mdogo sana. Tunajua sisi sasa hivi tunazungumzia uwekezaji wa kifedha kwenye nini, nimewekeza kwenye nyumba, nimewekeza kwenye nini, lakini uwekezaji kwenye hisia na wanasema emotional attachment, yani ile mahusiano yale mazuri ya kihisia na watoto wako na familia yako, hatujafanya sasa hivi imepungua sana. Imepungua kwa sababu ya mwenendo wa maisha, labda utakuta mtu yuko kazini asubuhi mpaka usiku, kwa hiyo hana mahusiano ya kihisia na mtoto wake. Sasa mtoto yule anajaribu kutafuta elimu ya ulimwengu kuhusu hisia, kwa atafundishwa na chochote ambacho kitakachokuwepo huko. Kwa hiyo akifundishwa na house girl au na watu wa mtaani, ndio kile atachokibeba kitaenda kitakuwa yeye ndio maisha yake. Kwa hiyo mtu anakuja anashangaa, hey, huyu mtoto umefanyaje? Mbona mama yako siko hivi au baba yako siko hivi? Kumbe ulimwengu wake wa kihisia ni tofauti na ulimwengu wa kihisia wa wazazi wake, kwa sababu hakukuwa na uwekezaji, kwamba mtoto kashaletwa duniani, lakini sasa uwekezaji katika tabia, uwekezaji katika hisia, uwekezaji katika fikra haukufanyika. Kwa hiyo mtu anataka aone tu matokeo yani, na wakati hajafanya uwekezaji. Sasa tunasisitiza sana ile traditional Tanzanian family, ile tamaduni yetu ya kifamilia ya zamani ile irudi, ili kuweza ku deal na hii situation, kwa sababu zamani tulikuwa na uwekezaji mkubwa sana wa kihisia. Ukikaa nyumbani kuna baba, kuna mama, lakini kuna mjomba, kuna shangazi. Ukipata shida unakimbilia huku, unapewa nafuu. Mjomba anakwambia nani kakuchapa? Mama kakuchapa. Njoo mjomba wangu, we mama, kwa nini umemchapa mjomba wangu na nini? Kwa hiyo unajua kuna matumaini na kuna solution. Mtoto wa siku hizi akilia yuko kafungiwa ndani, hana mtu wa kumkimbilia. Kwa hiyo anajua hamna solution na hamna mtu anawekeza kwenye hisia zake, kwa sababu zile hisia kama ni mbaya na nini, ilibidi labda azitoe, aziongelee kwa mzazi wake, mzazi hayupo. Kwa hiyo anabaki nazo tu yeye mwenyewe, anasema bana, mimi kama hisia zangu nadili nazo mimi mwenyewe, kiasi cha kwamba anatengeneza maana yake ya ulimwengu wake wa kihisia na nini, na anakuwa hana emotional attachment na mzazi wake. Kwa hiyo anaweza hata akamfanyia kitu chochote akiwa mkubwa, hana uhusiano wote wa kihisia na mzazi wake. Ndio maana unakuta matokeo sasa ya uhalifu kama huo, mkali, ukatili na nini, unaendelea na yeye anafikiria labda nikishamuua nitapata urithi, nitaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo mnakuja, kwa hiyo vile vitu ni matokeo. Sasa yale matokeo tunakuja huku tunashangaa vyombo vya habari na nini vinatangaza yale matokeo yale, vinakuza, afu kila mtu sana stuka, hey, kimetokeaje, kimetokeaje? Lakini kuna msingi wa hili swala. Kwa hiyo tuna pia toa rai kwa vyombo vya habari pia wakati vinatoa yale matokeo pia basi vijaribu kuchunguza ni nini kinatokea au ni nini kinaweza kikafanyika kwa hadi hali kama ile ikatokea. Maana mara nyingi tu wanafanya sensationalism, yani Kuleta kama taharuki hivi kwa kutoa zile habari, lakini sasa hawatoi masuluhisho. Kama wanataka masuluhisho, basi waje kuangalia katika pande tofauti tofauti, waje kwenye sehemu za wataalamu kama hizi za wataalamu wa tabia na nini, wataalamu wa miemko wapo, wanaweza wakazielezea. Kwa hiyo watapata vitu, kwa nini vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo jamii ikiwa sensationalized na habari kama zile, ipewe vile vile elimu sasa, ili viwe vina. Lakini sasa hivi upande mmoja tu ndio umekuwa mkubwa, mahabari yale mabaya mabaya yanatawala vyombo vya habari, alafu habari hizi nzuri za elimu na nini hazionekani. Tunaomba kuwe na balance. Wakati wanatoa hizo habari hizo, wawaoji pia wataalamu kuelezea zile situation ili kuweza kubalance. Sasa mtu akishaona kama vile mwingine anakuwa anaogopa, umeona eh? Na wengine wanawapa mistuko ambayo hadi sasa tunakuja kuitibia huko. Kwa hiyo inabidi wawape pia na elimu ya kubalance zile habari mbaya zinazotoka, ili iweze kuwa mzani umekamilika. Lakini unatoa tu habari mbaya, unastua watu. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu sana, na hasa hasa elimu kinga katika haya masuala ili kuweza kuzuia uhalifu. Lakini pia uwekezaji wa rasilimali watu, rasilimali fedha katika programu zote ambazo zinahusisha utoaji wa elimu kwenye jamii kuhusu afya ya akili, lakini vile vile kupunguza uhalifu. Hizi elimu hizi ni muhimu sana ili ziweze sasa sababu kuna wengine, kuna vitu vingine hawajui kama ni uhalifu, na hawajui kwamba ignorance ya hiyo sheria haikufanyi wewe kuepukana na ile kosa. Kwa hiyo ukiendelea kutoa elimu inaweza ikasaidia sana na ikapunguza sana hayo matokeo ambayo matokeo yake ndio huo uhalifu. Nadhani hapo nimejaribu kidogo kuzungumzia hiyo, na kama sasa kuna maswali ambayo anaweza akaja, naweza tukayajibu na tukaendelea. Baada ya kusema hayo, nadhani tumefikia tamati ya kipindi chetu, ila nilikuwa nasema kwamba tutaendelea na kipindi kingine katika kile kipindi kinachokuja ambacho nadhani chenyewe sasa tutazungumzia swala muhimu sana la dawa za kulevya na uhalifu. Ni kitu ambacho nadhani kinahitajika kuelezewa vizuri, na kama tutaweza kupata muda mzuri tutaelezea in details kwa undani zaidi kuhusu dawa za kulevya na uhalifu. Lakini vile vile tutapokea maswali ambayo kama mtakuwa nayo ya kuuliza, na tunaweza tukafanya majadiliano baada ya hapo. Na napenda kutoa shukrani zangu sana nyingi kwa kunisikiliza. Karibuni tena katika kipindi kijacho.